Kipekee kabisa nashukuru kwamba nimepata nafasi ya kuongea na ninyi waandishi wa habari kwa tukio ambalo liko mbele yetu. Kwa majina naitwa Paul Mfinanga na ratibu masuala ya kampeni ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe ambaye anagombea, Mheshimiwa Gwajima wa Chama cha Mapinduzi. Nataka niwafahamishe Watanzania kwamba kuanzia siku ya tarehe 13 mwezi huu tutakuwa na uzinduzi mkubwa sana utakaofanyika viwanja vya Bunju A pale shuleni. Na nichukue nafasi hii kipekee kabisa kuwaomba Watanzania wa jimbo la Kawe wahudhurie kwa wingi kuja kuweza kuona kile ambacho wagombea wetu wanatuletea, akiwemo mbunge wetu Askofu Gwajima pamoja na madiwani wote wa jimbo la Kawe, kata zote 10 watakuwa pale siku hiyo kunadi sera zao, nini watakachokifanya katika jimbo letu na namna gani ambavyo wanataka jimbo letu lielekee. Ni kweli usiopingika kwamba tulikuwa na mbunge wa chama cha upinzani, lakini safari hii tumeamua kwenda na mbunge wa CCM na madiwani wa CCM pamoja na Rais Magufuli. Kama tunavyosema kwamba mafiga matatu, diwani wa CCM, mbunge wa CCM na Rais Magufuli, tumpe mitano tena. Kwa hiyo nategemea kwamba Watanzania wote saa 4 asubuhi mtakuwa katika viwanja vile vya Bunju A shuleni kwa ajili ya kuhudhuria uzinduzi huu wa mbunge wa jimbo la Kawe, Mheshimiwa Askofu Gwajima pamoja na madiwani wetu wote watakuwa wakati huo sehemu ile. Niwashukuru sana Watanzania na wakaribisha sana, tutakuwa pamoja pale na mambo yatakuwa ni makubwa na mazito, na tunaenda kuweka historia mpya kubwa isiyokuwa ya kawaida ambayo hamtategemea. Tafadhali vijana tunawakaribisha, kina mama tunawakaribisha, kina baba tunawakaribisha, rika zote tunazikaribisha mahali pale ili wakajionee kile ambacho kitatokea kwa siku hiyo pale Bunju A viwanja vya shuleni katika uzinduzi wa mbunge wa CCM Askofu Gwajima. Asanteni, karibuni sana.
Mimi kwa majina naitwa Andrew Samson Gesurura, ni mwanachama na mwanaharakati wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Basiaya iliyopo ndani ya jimbo la Kawe, wilaya ya Kinondoni. Siku ya tarehe 13 wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kusikiliza sera, mikakati na ubunifu mkubwa sana ambao ndani ya Chama cha Mapinduzi tumeuanzisha, na wagombea wetu wana sera zao ambazo ni bora kabisa, ambazo kimsingi zinakwenda kulikomboa jimbo la Kawe. Niwaombe wananchi wote maeneo mbalimbali, hasa maeneo ya Basiaya na Bunju kwa ujumla na kata zote 10, basi tujitokeze kwa wingi sana kwa ajili ya kuhakikisha tunakwenda kusikiliza sera nzuri kabisa za Mheshimiwa Askofu Gwajima, ambaye kimsingi amejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba anatatua kero zote zinazolikabili jimbo la Kawe. Jimbo la Kawe limekuwa yatima kwa muda mrefu. Jimbo la Kawe limekumbwa na matatizo mengi kwa muda mrefu, kwa miaka 10. Matatizo mengi yameshindwa kutatuliwa. Hivyo basi, wanakawe ni fursa yao ya kipekee ya kuhakikisha wanafika kwa wingi ili kuweza kusikia nini ambacho Mheshimiwa Askofu Gwajima amejipanga kutatua matatizo ya wananchi. Lakini pia tuna madiwani makini kabisa. Yaani katika kipindi ambacho CCM imechagua madiwani makini ni kipindi hiki. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wafike wawaone madiwani ambao Chama cha Mapinduzi kimewateua kupeperusha bendera yake, watakuwepo. Lakini siku hiyo kutakuwa na shamla shamla za kutosha kuhakikisha kwamba tunawafikishia wananchi namna ambavyo Chama cha Mapinduzi kinakwenda kutatua kero zao ndani ya miaka 5 ijayo. Mimi nawashukuru sana na nawaomba sana wananchi wote wafike kwa wingi sana.